Reign over us?
Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi?
Are you going to become our king?
Je, utakuwa mfalme?
They will not accept the fact that Joseph was going to be their king.
Hawakukubali kabisa ukweli huo ambao kwamba Yusufu atakuwa mfalme.
Or they said, or shall you indeed have dominion over us?
Wakasema, je, nawe utatutawala sisi?
Who said you will be our king?
Nani amesema utakuwa mfalme wetu?
We will not have king like you.
Hatutaweza kuwa na mfalme kama wewe.
You shall not reign over us.
Utatutawala wewe.
You shall not have dominion over us.
Huwezi ukatutawala sisi.
From that time on,
Kuanzia wakati huo na kuendelea, nini kilichobaki kwenye mioyo yao?
what is in their heart? The last part of verse 8.
Jibu lake liko katika ule fulani wa mstari wa 8.
So they hated him even more for his dreams and for his words.
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
Are you going to become our king?
Oh, utakuwa mfalme wewe?
The king for the tribes of Israel?
Yaani mfalme kwa ajili ya kabila za Israeli?
The king of the sons of Jacob?
Mfalme kwa ajili ya wana wa Yakobo?
You shall not be our king.
Hutawahi kuwa mfalme wewe.
And from that time, they hated him.
Kuanzia wakati ule
They hate him very much.
wakamchukia zaidi.
And so when he was approaching to bring some food for the brothers,
Na hivyo alipokuwa akirejea ili kuwaletea chakula kaka zake,
the hatred was there in the hearts of the brothers.
chuki yao ilikuwa ndani ya mioyo ya kaka zake.
Ah, this is the dreamer.
Wakasema, huyu ndiye mwota ndoto,
Let us make his dream remains a dream without fulfillment.
na tuhakikishe tufanye ndoto zake zibaki kuwa ndoto bila kutimia.
He should not be our king.
Hawezi kuwa mfalme wetu huyu, hatakaa awe mfalme wetu, tumuue.
He will never be our king. Let us kill him. So Joseph came.
Hivyo Yusufu akaja.
There was a debate among the brothers of Joseph.
Kulikuwa na mjadala miongoni mwa ndugu za Yusufu.
Reuben was suggesting just put him in the dry pit.
Ya Rubeni akawa anashauri kwamba tumweke katika shimo lisilo na maji.
Some says, no, let us kill him.
Wengine wakasema tumuue tu.
But some says, no, I think let us just put in the well,
Wengine wakasema hapana, tumweke tu ndani ya kisima
and we will see what we will do to him later.
na tutajua atakufanya baadaye.
Some really hate him.
Na wengine walimchukia kabisa.
One or two still have compassion,
Mmoja au wawili hivi wakabaki na huruma ndani yao kama alivyo Ruben.
just like Reuben. And then the Ishmaelites were passing by.
Na Waishmaeli walikuwa wakipita,
These are the traders, intercity traders.
walikuwa ni wafanyabiashara katikati ya miji hiyo.
They would bring goods from one place to other place.
Walikuwa wakisafirisha bidhaa kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
And at the time, Egypt is the center of civilization.
Lakini hapo wakati huo wa Misri ilikuwa ni kitovu cha biashara na ustaarabu.
People would bring goods to Egypt to sell in Egypt.
Na watu walikuwa wakileta bidhaa kwa ajili ya kuuza kule Misri.
They would also bring slaves to sell in Egypt.
Vile vile walikuwa wakileta watumwa kwa ajili ya kuwauza kule Misri.
So the brothers decide,
Hivyo kaka zake wakaamua, Ruben hakuwepo wakati ule.
Reuben was not there. He was going, pretending that he knew nothing,
Alikuwa ametokea ameenda mahali akifanya kama hajui lolote linaloendelea.
because he was planning that when evening came,
Kwa sababu alikuwa anafikiria kwamba jua litakapokuchwa,
he would came and would drag outside Joseph and would send him home to the father.
na alikuwa anawaza kwamba angekuja na kumtoa Yusufu katika shimo na kumpeleka nyumbani kwa baba.
So the transaction that took place very, very fast.
Kwa hiyo yule ubadilishanaji wa bidhaa na ulifanyika kwa haraka sana.
Singkaps, how much?
Shingapi?
Shingapi, how much?
Shingapi?
And then they said, 20 shekel of silver.
Nao walijibu ni shekeli 20 za fedha.
This one would like to become our king.
Huyu ambaye alitaka kuwa mfalme wetu
Never he will be our king.
hatawahi kamwe kuwa mfalme wetu.
Let us stop him from being our king.
Na tumzuie kuanzia sasa asikae awe mfalme.
Let us kill him.
Tumuue.
But anyway, they sold him
Lakini Aghalabu walimuua.
20 shekel of silver.
Shekeli 20 za fedha.
And then they did something to the very beautiful garment.
Na wakafanya kitu fulani katika lile vazi lake zuri.
They stripped off the garment from Joseph
Wakamvua lile vazi ya Yusufu,
and they dip it in the blood of goat
wakaliweka ndani ya damu ya mbuzi
and they showed into the father.
na wakapeleka kumuonyesha baba yao.